Mimi nitaanza na hiyo mambo yenye mheshimiwa mwenye hapa amesema to register kwa SHA. Oh, sio sahihi Mr. Speaker. Tunangoja mpaka Raila apate AU. Raila akipate AU, sisi wote tutaingia kwa sijui ni SHA sijui si, sisi wote tutakuwa huko. Lakini kwa sasa bado tume hang kidogo. Tunaweza ingia na maybe Raila aende na akose. Na already tumefanya nini? Tumeingia. So Mr. Speaker, kwa sasa tutaingia kutoka mwezi wa 8.
Watatu.
Mwezi wa tatu, sorry, mwezi wa tatu. Mr. Speaker, nimesikia watu wameongea. Lakini kuna watu wako na madharau. Kuna madharau, kuna madharau kabisa. Hiyo ni madharau. Hati wewe umekaa kwa nyumba yako unakosa kukula ati Raila Amolo Odinga asipate kiti ya AU. Kumbafu wewe. Mtumie akili. Kwa Raila ndiye alizaliwa Kenya teseke. Raila kama anataka president asipate. Haya, amewachia Kenya yenu, bado anaenda nje. Bado mpaka hiyo nje bado asipate. Unajua mnaloga matakwimu nyinyi. Sisi wajinga. Mmekataa kuwa president ya Kenya, akasikia amewachia Kenya yenu. Hataki president ya Kenya. Baba anaenda nje. Hapo nje bado mnataka aende wapi? Aende wapi? Bwana, watu sio wajinga. Mimi najua raundi wacha vile watu naibiwa. William Samoei Ruto, mimi bado nitarudi tu kwako. Ruto, uko na kazi ngumu. Uko na kazi ngumu. Raila akikosa hiyo hautakuwa na amani. Ukweli ya Mungu, ukweli. Umesikia bado tumekataa hiyo mambo ya CAC, hatuingii. Tutaingia baadaye. Tunangoja matokeo.
Na Ruto ndiye IEBC wa huko.
Tunangoja matokeo. Na kura, wao wanasema Raila hatapata AU na upigi kura. Tunataka kura ya mtu mmoja peke yake, ya William Samoei Ruto. Sasa hii tutacheka na William Samoei Ruto hadi aone meno yetu ya ndani. Tunataka kura ngapi? Tunataka kura yake. Tutamuomba kura yake kwa unyenyekevu. Kura ya William Samoei Ruto. Ruto ndio urudi tena 2027. Ndio urudie hii kiti yako. Mambo ni mawili. Mambo ni mawili. Baba aende na apate, na akikosa hata wewe yako na Kenya suluhu. Mr. Speaker, nikimaliza dakika moja tu. Niongeze kidogo. Mr. Speaker, sisi kama watu wa Luo Nyanza tunajua penye Raila Amolo Odinga ametoa Kenya. Bila Kenya, bila Raila, Kenya haiko. Bila Raila, Kenya haiko. Ukisikia mwenye anasema Raila Amolo Odinga asipate kiti yake ya Edu, maybe huyu ni Mkongo. Watu wa Mount Kenya wamekaa mahali wakasema Raila asipate kiti yake ya AU. Juu wanajua ndio Raila akipata AU, obvious tutatumia kila kitu. Ruto afanye nini? Ruto arudi. Na Raila kama atapata AU, anajua hatutawapigia kura William Samoei Ruto. So Ruto uko na kazi. Hata kama ni kuuza airport, uza. Raila Amolo Odinga apate kiti yake. Hatuna shida saa hii. Na hatuongei na hatuibuki. Unajua saa hii tunakusifu, tunakupigia magoti. Wacha Raila akose, tujue sisi ni wakina nani.
Cousins. Hao watu wanajuana. Nchi watatuzungusha hivi, watatuzungusha na kurecycle. Sasa hivi wanataka kuleta Uhuru Kenyatta akuwe CS, ndio huko mbele akuwe running mate. Ilikuwa kwa gazeti leo, akuwe running mate. Kwani hata sisi ni wajinga hadi tutaishi kuzungushwa hivi? Hapa Raila alichezwa, lazima tukubali Raila alichezwa na Ruto na Uhuru. Hii ilikuwa game. Sasa hivi the two brothers tena wamesalimiana tena.
Asante sana. Swali yangu kwa memba. Umesema Raila sijui alichezwa na Uhuru. Swali yangu kwako. Wewe kama mtu wa Mount Kenya, Kwa nini hutaki Raila apate AU kama wewe? Nipe vitu tatu, kwa nini hutaki apate?
Mimi, point of correction, mimi si mtu wa Mount Kenya. I'm from Eastern.
Unatoka huko.
I'm from Eastern. Mimi si mtu wa Mount Kenya.
Kwenda huko.
I'm from Eastern. Na wacha niwaambie mbona sitaki Raila apate AU. Raila, nimesema saizi, Raila ni ndugu ya Ruto. Anamuitanga ndugu yake mdogo. Uhuru anaitwa Raila ndugu yake mdogo. Mudavadi wote anaitanga ndugu yake mdogo, wadogo Ruto na Raila. Mbona saizi tuishi kurecycle na tunaweza badilisha hawa watu? We need to change this thing. We need to change. As Kenyans, we need to focus. Tujue kwenye tunaelekea, tuangalie Kenya kwenye inaelekea. Nyinyi kwani watu wa Luo Nyanza, hamna mtu mwingine mnaweza tuforwardia na tumvotie?
Kwenda hatuna.
Hamna. Lazima tupatie mtu mmoja. Nilisema hapa, ukipea ng'ombe ndama uone izalishi, unafanya nini?
Ng'ombe ni nani?
Ukipatia ndama dume uone izalishi, unafanya nini? Unachinja hiyo dume kama yezi zalisha. Tuwezi ishi kuzunguka. We need new leaders. Tuko na kina Babu Owino, tuko na kina Sifuna.
Sio mtu wa chagulia babu, ni mtu wa Jaluo.
Mr. Speaker, please protect me.
Ni mawe utapata, wacha tu
Asante sana Mr. Speaker. Niko na swali kwa memba. Anasema ya kwamba Uhuru, Raila sijui na Ruto, Mudavadi wanaitana ma brothers, so we need to change. Nauliza hivi, kwa Raila akisimama AU, AU anakuja kuongoza tu Kenya peke yake ama uongozi ya AU ni ya huko nje? Ni Afrika mzima ama ni ya Kenya peke yake? Ndio tu change Raila tulete mwingine.
Let me answer. Raila alikuwa mkubwa infrastructure Africa. Alifanyia Kenya nini? Alifanyia hii kitu inatusaidia na nini? Inatusaidia na nini jameni? Wakenya nauliza. Alikuwa mkubwa wa infrastructure. Saizi ametumia tax yetu kufanya kampeni ya AU. Hapo before bado alikuwa amepewa kitu after handshake. Ndio lobby kiti ya huko infrastructure. Ilitusaidia na nini? Tukue focus kama Wakenya. Tuangalie kwenye tunaenda. Wacha niongee kidogo about vaccination. These are very important thing. These are very important thing. Hii mambo ya vaccination, Mr. Speaker. Niongezee 1 minute nifafanue. Mambo ya vaccination. Wanataka kuvaccinate 22 million cows hii nchi. Wacheni niwaambie, tusikue lab test. Tusikue lab test. Hii kitu itakuja kutuletea shida. Tunajua Bill Gates anataka kupunguza Waafrika. Hiyo tunajua kabisa. The moment we will allow this, tutakuwa kwa shida in future. Tutakuwa tunapata magonjwa kama cancer. Cancer ni kitu generated na hizi GMO foods zenye tuko nazo. Ndio unaona cancer hizi ukienda hapa KNH, you compare with some years back, cancer imekuwa mingi sana juu hizi GMO. Nani walileta GMO? Si ni hao tu matajiri. Ni matajiri. Hakuna watu wengine. Ukiangalia corona ilikuwa generated, lab generated. So tukatai mambo tena ati wana vaccinate ati ng'ombe iache kunyamba nyamba. Unajua hiyo kunyamba nyamba inaleta ethane. Hiyo ethane ndio inatengeneza biogas. Niwaulize watu wa Western na Mount Kenya na kwingine, si mko na biogas? Mnataka kuimaliza? Sawa. Thank you, Mr. Speaker.